Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu ni mali, tena utu umepotea, hakuna kiburi cha kumwaga damu za watu wengine.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Mtakatifu Josefina Bakhita Bahati kunako mwaka 2015 kanisa lilianzisha siku ya kimataifa ya sala na tafakari ili kupambana na biashara haramu ya binadamu na mifumo yote ya utumwa mamboleo inayoendelea kudhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huu ni muda mwafaka kwa ajili ya kusali, kutafakari na kuwaombea waathirika wa ubidhaishaji wa maumbile ya binadamu. Maadhimisho ya siku ya 9 ya kimataifa ya sala na tafakari katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu tarehe 8 Februari 2023 yananogeshwa na kauli mbiu kutembea katika utu. Huu ni mwaliko hasa kwa vijana kusaidia kuragibisha maadhimisho haya dhidi ya ubidhaishaji wa maumbile ya binadamu na kama sehemu ya maandalizi ya kumbukizi ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa siku hii hapo tarehe 8 Februari mwaka 2024 kwa utashi na busara za kichungaji za Baba Mtakatifu Francisco. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwa njia ya video katika maadhimisho ya siku ya 9 ya kimataifa ya sala na tafakari katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu kwa mwaka 2023 anakazia kuhusu utu, heshima na haki msingi za binadamu. Anawataka vijana kujenga mtandao wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu katika kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili. Baba Mtakatifu anawataka vijana kupanua upeo ili kuona ni mambo yepi yanayowatumbukiza vijana wa kizazi kipya katika biashara haramu ya binadamu, wawe na matumaini katika mapambano haya na hivyo kushikamana na wahanga wa vitendo hivi viovu vinavyopatikana ndani ya jamii. Baba Mtakatifu anasema maadhimisho ya mwaka 2023 yanatoa kipaumbele kwa vijana wa kizazi kipya kama wadau wakuu wa mapambano dhidi ya ubidhaishaji wa maumbile ya binadamu, huku wakiendelea kupiaisha matumaini yanayosimikwa katika furaha inayobubujika kutoka katika neno la Mungu na kwamba Kristo Yesu ndiye furaha ya kweli. Biashara haramu ya binadamu inasigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Huu ni mfumo unaowatajirisha watu wachache ambao dhamiri zao zimekufa kwa kuwatumbukiza maskini katika biashara hii haramu inayowanyonja na kuwadhalilisha zaidi. Kwa hakika watu wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi kutokana na myumbo wa uchumi kitaifa na kimataifa, kinzani, migogoro na vita, athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mambo mengine kama hayo, ni rahisi sana kuweza kutumbukizwa katika biashara hii haramu. Biashara ya binadamu na viungo vyake inazidi kuongezeka maradufu sehemu mbalimbali za dunia, na wahanga wakuu ni wakimbizi na wahamiaji, wanawake na watoto, bila kuwasahau vijana wenye ndoto na wanaotamani kuona utu na heshima yao vinadumishwa na wao kuishi kikamilifu utu wao.
Mwanangu usipende kuiga, mwanangu usipende kuiga, yaige mazuri, yaache mabaya, yaige mazuri, yaache mabaya.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu anakiri kwamba hizi ni nyakati ngumu, lakini ni ngumu zaidi kwa vijana wa kizazi kipya. Ndio maana wanahitajika ili kujenga mtandao na mshikamano wa udugu wa kibinadamu katika kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili. Huu ndio mwanga wa Injili wanaokabidhiwa vijana kutoka sehemu mbalimbali za dunia ili kushiriki katika sala na tafakari jadidi kuhusu ubidhaishaji wa binadamu na viungo vyake. Kwa kitendo hiki vijana watambue kwamba wanatumwa kama wamisionari wa utu, heshima na haki msingi za binadamu dhidi ya biashara haramu ya binadamu. Hii ni sehemu pia ya mchakato wa maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa siku ya kimataifa ya sala na tafakari katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu itakayofikia kilele chake tarehe 8 Februari mwaka 2024. Vijana watunze mwanga wa tunu msingi za kiinjili katika maisha na utume wao ili hatimaye waweze kuwa ni baraka kwa vijana wenzao sehemu mbalimbali za dunia. Kamwe vijana wasisite kuwa ni vyombo na mashuhuda wa mabadiliko ndani ya jamii katika mapambano dhidi ya kashfa hii inayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu.
Hii ni safari inayowataka kuwa na mwelekeo na maono mapana ili kutambua mchakato unaowatumbukiza mamilioni ya vijana na watoto katika biashara haramu ya binadamu na viungo vyake. Wawe na moyo thabiti wa kugundua maelfu ya watu wanaotafuta uhuru kamili na utu wao. Vijana wajenge mtandao wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu ili kujenga na kudumisha madaraja yanayowakutanisha watu, tayari kujikita katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani ili kujenga jamii shirikishi yenye uwezo wa kuwatambua wale wote wanaonyanyasa na kudhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, na hivyo kuonesha utashi wa kusimama kidete kulinda na kutetea haki msingi za kila binadamu. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba watu wengi wenye mapenzi mema watakubali wito huu na kuanza kutembea na wale wote ambao wametendwa vibaya kutokana na dhuluma na nyanyaso za kijinsia, watu wanaonyonywa kwa kufanyishwa kazi za suruba na mshahara kiduchu. Huu ni mwaliko wa kushikamana na wakimbizi pamoja na wahamiaji ili watu wote katika umoja wao waweze kwa ujasiri kulinda utu, heshima na haki msingi za binadamu. Huu ni mwaliko wa kusonga mbele kwa ujasiri, ari na moyo mkuu, anasema Baba Mtakatifu Francisco, huku akiwazamisha vijana hawa katika ulinzi na tunza ya Bikira Maria. Mtakatifu Josefina Bakhita aendelee kuwakumbuka na kuwaombea. Mwishoni, Baba Mtakatifu Francisco amewapatia baraka zake za kitume katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu na viungo vyake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 9 ya kimataifa ya sala na tafakari katika mapambano dhidi ya biashara ya binadamu na viungo vyake, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Wamezoea kupata mali bila kuwa na moyo wa utu, kuwatoa wengine kafara, si tatizo, bora wafaulu kupata viungo vya wenzao, wao wanachojali ni mali, na wengine kufanya zezeta, utu si kitu, mali ni bora. Wazia kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu mwanadamu, tazama wanavyopendeza, kazi yake Mwenyezi, wengine kwa jinsi wanavyojipamba, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja. Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu ni mali, tena utu umepotea, mambo na kiburi cha kumwaga damu za watu wengine. Waliwachuja ngozi wenzao, sasa ni zamu ya albino. Tatizo la yote hayo ni mali, wengine watabadili wazo na kusema sasa ni weupe, kisha waseme sasa wafupi, wataongeza sasa wanene, wapate mali kishirikina. Wazia kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu mwanadamu, tazama wanavyopendeza, kazi yake Mwenyezi, wengine kwa jinsi wanavyojipamba, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja. Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali,